Inakuwaje mzee baba?
Shwari sana bro. Vipi? Kwema?
Sio kwema. Kwema vipi wewe kwema?
Kwema kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, uko wapi?
Hapo kwangu.
Hebu niambie, nyie mmetokaje tokaje? Ilikuwaje? Kitu gani kimesababisha nyie mtoke KingsMusic Records?
Kiukweli kabisa kitu ambacho kimesababisha sisi kutoka KingsMusic Records label ni familia zetu. Familia zetu, nikisema familia zetu nazungumzia wazazi wa Chidi na wazazi wangu mimi.
Yaani mtoke KingsMusic, wazazi wanasema hivyo.
Na mimi nikachukua time yangu, nikamwambia na mimi nitachukua time yangu, nitaongea na mama yangu, ikiwa mimi na yeye nitamuuliza mama, mimi nimekusikia, lakini kwa nini unaniambia, kwa nini mmekuwa mara kwa mara mnatuambia hivyo, au kwa sababu mnaongeaga nini?
Okay. Mwijaku ana swali hapa.
Yani yes,
Killy, mambo vipi?
shwari shwari tu.
Mimi naomba nikuulize swali moja. Wakati mnaingia, wakati mnaenda kwa Ali, Ali anawasajili, maono yenu na future yenu, wazazi wenu walikuwa wanajua mnataka kuwa nani?
Yes.
Do you think huu ni wakati mwafaka kumsikiliza mama yako kukushauri kuhusu mziki wako? Kwa sababu wakati mwanzo mnapambana kuimba, wazazi wenu mlikuwa nao, lakini walishindwa kuwafikisha pale mlipokuwa mnataka kufika. Lakini baada ya kujiunga na timu ya KingsMusic mlifika hatua fulani, lakini hao hao wazazi wenu wamekuja kuwaambia kuwa mtoke mjisimamie nyinyi wenyewe. Do you think mmefanya maamuzi sahihi?
Yeah, sisi kwa upande wetu tumefanya maamuzi sahihi.
Kuna rumors zinasema kwamba kuna watu wamewashawishi nyinyi, kina Jini Mkatakamba, kina Kigagula, kina nani, mbona mnacheka nyinyi mpaka mmehama kambi?
Au ulivyosema Kigagula ndo nimecheka.
Kwa nini?
Haya, nimependa ile jina la Kizaramo.
Hakuna kama mnakumbuka kwenye ile caption ambayo kwanza kabisa niwaambie watu tu, ile caption nimeandika mimi,
Zote mbili
sio zote mbili, ile ni caption moja.
Pale simebadilisha majina tu,
Ili wakati
pale umebadilisha majina tu, zote zinafanana.
sasa nyie mnaniuliza mimi, niacheni mimi niongee sasa.
Okay.
So, wakati
Unafikiri kulikuwa kuna umuhimu sana wa kuandika ule waraka mkaupost?
ilikuwa ni muhimu kwa sababu unajua mashabiki sometimes wanakuwa na picha tofauti nje, wanakuwa na picha tofauti, yani wanaweza kuona yani hawa wamefanya kitu hiki, wamekurupuka tu, yani hawajafikiria.
Kwa nini? Kuna watu tunaambiwa kwamba wamehusika katika ku engineer nyinyi kuondoka KingsMusic.
ambao pia walikuwa wanamuita mama pia. Sasa maana ukisema mimi mama yangu ameongea hivi, sasa kwa sababu mtu naye pia inawezekana alikuwa anamuita mama. Nimesikia mna move kwenye lebo ya Konde Gang na mmeshalamba 20 million. Siku si nyingi tunaona utanunua ST hapo au kitu chochote.
Ijafa.
Lakini je, hizo tetesi zina ukweli?